Tumeongelea swala zima la makusanyo ya serikali, ukizingatia Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kupitia bajeti hii ameridhia kushusha gharama za umilikishaji. Sasa lile watu wengi wanaweza wasijue, katika ujumla wake tuna viwanja zaidi ya 1,500,000 tayari vilishakamilika, ramani zake zilishathibitishwa, zilishaidhinishwa, lakini hawajaweza kuchukua hati, pengine walikuwa wanaogopa kwa ajili ya gharama. Kwa hiyo hili nalo tumeliweka kipaumbele kwamba lazima tuwatangazie Watanzania wajue kabisa kwamba gharama za umilikishaji zimeshuka kwa 50%. Kwa hiyo wanachotakiwa kwenda kuanza kuomba umilikishaji ili waweze kuona ni jinsi gani tutakwenda mbali zaidi katika kuwamilikisha wananchi na tukiwawezesha katika swala zima la kuwapa nguvu ya kiuchumi kwa kutumia ardhi zao. Lakini lingine ni swala zima la sera na sheria za ardhi kwa maana hiyo, lakini tukawa tumelenga katika punguzo ambalo tumepata sasa hivi la capital gain ambayo imepitishwa kwenye budget. Watu wengi pia walikuwa kwenye finance bill, watu wengi pia walikuwa wanapata ardhi au nyumba anaiuza kwa mtu, lakini anakwepa kwenda kulipa kodi kwa sababu ya kuogopa labda gharama ya transfer ya miliki. Kutoka 10% sasa ni 3%. Nalo pia tulikuwa tunajaribu kueleweshana jinsi gani habari hii njema itawafikia wananchi ambao pengine waliuza nyumba wakanunua watu wengine, anashindwa kubadilisha jina kwa sababu tu ya gharama hizo za umiliki. Kwa hiyo kikubwa tunachofanya hapa ni kuwaelewesha wananchi kwamba serikali ya awamu ya sita imeshaleta nafuu sana ya swala la kutransfer miliki kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine. Lakini pia katika wale wanunuzi wa nyumba za gharama nafuu, nalo pia finance bill ya mwaka huu imezungumza vizuri na imeweza kupunguza gharama hizo kwa kuwaondolea ile ongezeko la thamani kwa maana ya VAT, hasa kwa nyumba zenye gharama ya milioni 50 kushuka chini. Kwa wananchi wasiogope, sasa waende wakanunue, watanunua kwa bei nzuri kwa sababu ile VAT itakuwa exempted kwao, haitaweza kuchajiwa.